Assalamu alaikum wanachapesa, mwanafamilia wa Chapesa Media, tunakutana tena katika uwanja wetu huu wa burudani na michezo. Ili uendelee kuwa mwanafamilia au ili uwe mwanafamilia, unachohitajika usubscribe, ulike, ushare na kucomment. Utakapo subscribe utakuwa ni miongoni mwa mwanafamilia wa Chapesa Media. Unasubiri nini? Uwe mwanafamilia uweze kupata habari za burudani na michezo. Leo bwana, nimekamata hiki kitonge, lengo langu kudadavua, kuchambua, kuzungumzia mchezo wa jana, nusu fainali ya FA Federation Cup, Yanga dhidi ya Azam. Magoli yaliyoshuhudiwa jana ni magoli matano. Cha ajabu na cha kushangaza, nimejaribu kusearch Google lakini sijaona rekodi iliyoandikwa jana, magoli yote matano kufungwa kwa kichwa. Hii kitu bwana, nitajaribu kuendelea kufight ili nami nijue na kuuliza pia kwa wanafamilia na waliopo pembeni. Magoli matano nusu fainali ya jana, magoli matano yote yamefungwa kwa kichwa. E bwana, ni rekodi ambayo binafsi imekuja kuleta maajabu. Rekodi hiyo ambayo Azam ametoka na ushindi wa goli 3-2. Yanga bwana, kombe la FA kanyosha mikono kawaachia Simba na Azam. Nani atakuwa bingwa? Nimekuja na mzee Side, tumsikilize na yeye atoe maoni yake kuhusu mchezo wa jana. Ameuona chuma tano zote kwa kichwa, ameona, amewahi kushuhudia magoli matano akifungwa kwa kichwa. Yeye pia atazungumzia kuhusiana na hilo. Mzee wangu, habari?
Ah, salama.
Shikamoo.
Marhaba.
Kwema mzee Side?
Ah, kwema.
Kumekucha.
Kumekucha na makucha yake.
Mambo mwerere kabisa.
Mambo bam bam.
Familia iko safi.
Familia nimewakuta wameenda chuo. Shehe ameenda chuo na kaka yake.
Masjidi.
Kenda chuo mara moja anatafuta elimu dunia.
Elimu dunia. Elimu hela na Isaka.
Elimu ahla ndo anaitafuta.
Anaitafuta yeye.
Na nimemwambia mwanangu soma kwa sababu mimi nilipita kidogo tu. Kwa hiyo wewe unatakiwa uisome.
Kumbe naye kipo kumbe?
Ah, kipo. Alhamdulillah. Ipo.
Sawa.
Ipo Sheikh.
Bwana mzee Side, tuzungumzie mchezo wa jana.
Mimi nakushangaeni nyinyi mnayetafuta magoli. Ule wote ule si majini yale.
Eh?
Majini ndio alikuwa inaelekeza fungeni hivi.
Ah.
Wewe uliona wapi vichwa tu kila siku? Pasi zimepigwa karibu sita vichwa tu nking king king king, au akipoteza kachukua huyu king, au Yanga akipoteza kachukua king. Mimi mpaka nikashangaa. Magoli yote hakuna magoli ya mguu.
Magoli matano.
Ndio ujue hii.
yote. Ngoja kwanza.
Watu wamekaa tahiyatu.
Ah, Nuni imetembea.
Ah,
Sasa nuni ilitembea kote kote au nuni imetembea kwa upande
kote kote, yani nisikilize vizuri.
mmoja?
Pale watu wamezidiana. Umenielewa?
Ndio.
Kuwa kulikuwa kuna goli hili Ubishi wa Yanga wa Galatia ndio yote yamepatikana hayo matatu.
moja tu. Ah, Mzee Saidi bwana.
Ndio nakwambia, si unaona? Yaani Azam ndo anatangulia kupata goli.
Kufunga goli.
Yanga anakuja anakomboa, linavyofungwa ndivyo wanavyorudisha. Sasa wewe huwezi kujiuliza.
Sasa huyo jini, ngoja, huyo jini alitokea wapi?
Sisi, sisi watu wa zamani tunaelewa.
Ngoja Huyo majini alikuwa anazunguka pande zote mbili.
Hata mipira si ya kawaida, mipira ya sasa. Mipira ya sasa utafunga kila siku na kichwa.
Ngoja.
Mechi yote imeamuliwa na vichwa.
Wewe binafsi mzee Saidi, tangia umeanza kufuatilia mpira kwa umri wako wewe, uliwahi kushuhudia magoli matano yakifungwa kwa
Mimi sijawahi, ndio nimekwambia hivi. Kuna mtu aliambiwa msimpeleke hospitali mtamuua, wala sichomwe sindano, mwacheni. Hii kila siku mimi naiongea, ndio ile pale.
Usimpeleke?
Msimpeleke hospitali, mtu akichomwa sindano kafa. Ana jini anatembea nalo.
Kwa hiyo jana walikuwa wanatembea majini kwenye ule mchezo.
Wewe uliwahi kuona?
Sijaona. Na nimekuuliza.
Sasa kumbe Sasa mimi ndo nakwambia sisi tunaikaa kwenye nujumu tunaiangalia mipira unajua ule mpira leo sio. Yaani kila wakilitafuta goli Azamu, Yanga wanarudisha.
Kwa mchezo wa jana unavyoona, Yanga alikuwa analihitaji kombe au
Yanga alikuwa analihitaji. Yanga alikuwa yuko serious. Imetokea bahati mbaya basi. Kwani mpira si mchezo wa makosa?
Ndio.
Kosa limetendeka, yule kitambala kauwai kaugonga. Watu unaona Yanga wamekaa wametulia. Hakuna cha kulaumiwa nani wala nani, wala kumkamata mchawi wewe ndio umeharibu wala nini. Wao bad luck. Na wao walikuwa wana mawili.
Yanga.
Yanga. Tuende au tusiende, lakini si tuna chetu tunacho. Basi
Kombe la FA au lipi walichokuwa La ligi wanalisubiria.
la ligi. Sio wanalisubiria, wanalo na wanaendelea nalo. Sasa wanalisubiria kwa nani?
Sasa wanalo wakati bado kuna mechi tatu.
Nendeni mkavunje benki ndio mchukue, mvunje benki si mvunje polisi mwende mkachukue lile kombe.
Eh?
Ah.
Lile mtaenda mimi sijasema Simba, wewe ndio unawataja hao wanaotaka ubingwa, kwani Azamu hautaki?
Azamu hawezi hata kama atashinda.
Ila nani sasa anayeweza?
Yupo hapo mwingine.
Nani?
Mtani wake.
Ah, subutu.
Wewe mwenyewe.
Ah, we bwana wewe. Sasa bado pointi 2.
Ndio.
Jana Yanga hajafungwa. Jana Yanga wamecheza mpira, kilichotokea ndo hicho.
Hajafungwa.
Ah, sasa kafungwa.
Goli 3.
Dakika 90 ngapi ngapi babu?
Mbili.
Sasa mpira umeshaisha.
Unazungumzia dakika 90.
Sasa ndio hizo zingine ni sheria. We vipi? Hivi kumbe hata Kumbe mpira mjui.
Sheria ni matokeo yapatikane.
Yaani ni sheria ili kusudi matokeo yapatikane.
Sawa.
Lakini sheria ya ndani ya dakika 90 patulo. Ndio mpira, hizi huku lazima ziende.
Kwa hiyo hata wewe kumfunga Zanzibar Muungano.
Nani?
Wewe si Yanga.
Si nimemfunga baada ya dakika 90 kuisha.
Umezungumzia kumfunga ni dakika 90.
90.
Jana Azam na Yanga wametoka 2-2.
2-2 dakika zimeongezwa. Sasa twende taratibu. Ile ndio sheria. Lazima apatikane mshindi.
Ile ni lazima apatikane mshindi.
Ile ndio sheria sawa sawa, useme kwa kwamba wanakwenda kwenye matuta. Ile ni sheria inatumika sasa. Lakini sheria ya ndani ya dakika 90 mpira wa kawaida kuwa mimi kidume 2-2. We vipi?
Kwa hiyo hakufungwa
umfungi. Nifunge dakika ya 90 kama una ubavu.
Sio za nyongeza, za sheria.
Za sheria ndio zimening'oa mimi au zimemng'oa yeye. Na dakika 90 wewe mfunge Yanga hivi hivi wewe. Wewe ufanye kazi ya ziada. Uwe na adabu na Yanga ndio unamfunga dakika 90. Kama vile Dodoma Jiji alikuwa na adabu na Yanga akamfunga dakika 90. Yule ndio kidume.
Sasa MZEE Saidi,
Na najua utapotea kwa hili, huwezi kukubali, utapotea na wenzio wahakikishie. Ndani ya dakika 90 Yanga kamaliza. Maana yangu ni nini? Wanakutana Zanzibar dakika 90 nyau nyau, nani bingwa? Mtamtegemea nani sasa amtelemshe Yanga? We nini bwana? Watu wanaenda wanagawa. Mwanaume anagawa.
Anagawa nini?
Si anagawa makombe. Chukua na wewe hicho.
Anagawa utamu.
Si anagawa utamu. Haya kwako wewe anagawa makombe. Makombe yote si alikuwa nayo yeye bwana. Wewe nani Simba chukua hilo. Wewe Azamu nimewachieni ugomvi na mwenzio huko. Kauaneni wenyewe mjomba na shangazi. Alafu niwaone na wewe tena si unakuja huku.
Unavuka maji.
Nakuja kumalizana na wewe. Hizo ndio hesabu za mpira babu, sio kupiga kelele.
Wewe ngoja. Hiyo plani unayozungumzia tayari Yanga kashagawa makombe kwa watu wawili.
Kaishawagawia. Kaanza na Simba kampa, chukua hilo Muungano, kahangaike nalo.
Azamu na Simba
kombe la sanamu. Wanakutana FA, mtajuana wenyewe we na Yanga, si mmeninyang'anya? Chukueni.
Kwa hiyo nani anaenda kubeba?
Nani Yanga na Azam?
FA Mzizima dabi hapo unapoiona. Kama Simba kashachukua kombe la Muungano. Hii FA nani anaenda kubeba?
Nakupa, nitakudadavulia kidogo kwa urefu. Mwaka juzi Simba alikuwa na dalili zote za kuchukua ule ubingwa.
Ndio.
Sawa? Ule ubingwa wa kafu.
Ndio.
Matokeo yake wakafanya mambo ya kijinga kijinga, washirikisho wakaenda wakamhamisha Simba kwenye uhalisia wake wakampeleka Zanzibar.
Ndio.
Akaenda akaukosa. Mwaka ule hatukuambulia chochote.
Hamjapata hata kombe la nani.
Na mwaka huu la ilaha illallah, msiba mkubwa sana kama tutakosa makombe yote.
Sasa tayari umeshapata moja?
Liko wapi?
Si muungano.
Nani analijua? Muungano wa nini? Nchi ndio zimeungana, sio kombe shekhe. Wale sasa hivi wanakwenda na wao wana kiti chao kafu. Tanzania tuna kiti chetu kafu. Wale wanatambulika na kafu na wanashiriki mashindano ya kafu. Wanakwenda klabu bingwa na ili kombe.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Sasa tena kuna muungano wa nini? Muungano zamani ulikuwa ukichukua ndio unawakilisha, unakwenda klabu bingwa barani Afrika. Hata kama utachukua kikombe hichi kidogo cha kwetu cha Tanzania bara.
Cha NBC.
Ukatule kilikuwa kicha Safari Lager, ukachukua na maneno majina mengi tu. Umeelewa? Mpaka sasa hivi NBC ndio mdhamini wao, si wanatafuta wadhamini. Kwa hiyo ndio hivyo. Wamegawana. Kaishagawa vyote. Yeye kabakia kwa sababu yeye ni bwana mkubwa, kabakia na lile lile kwake kubwa. Na mtoamini.
Kwa akivuka maji Azamu anaenda kurudisha, anaenda kuziacha kule pointi zake, mwamba anabaki juu.
Basi hata kama sipoziacha wakagombana moja moja nyau nyau.
moja
Na ndio maana nikakwambia hivi, Yanga umfungi hivi hivi ndani ya dakika 90, Yanga umfungi. Lazima uwe na adabu naye. Vipi jamani?
Muungano Simba na Yanga wakatoka nyau nyau.
Nyau nyau. Wakaenda kwenye sheria.
Wakaenda kwenye sheria dakika 30.
Ndio akaenda akapata goli.
Wakarudi tena huku ligi wakatoka 2-2.
2-2, nikakwambia ufungwi mara mbili. Hata wewe unategemea Azamu anaenda kumfunga Yanga tena Zanzibar. Kamfunga Mwanza afu amfunge Zanzibar. Kandalubeta.
Haijirudi.
Ewe, wale Yanga wa Galatia.
Hairudi tena.
Wa Yanga wa Galatia babu.
Sasa Yanga jana dakika 90, dakika 70. Azam anapata kadi pale mchezaji wao.
Na ile nilikuwa naangalia.
Wao ambao
Nisubiri, nilishakwambia lile alijui chochote lile, mateke mengi.
Kirudi hapo.
Sasa yule beki na wewe yule wanamweka kwa ajili ya mateke.
Eh?
Ah. We kuna beki mule. Sasa ngoja anakaa Mandosa pale. Anakaba kwa kutumia akili. Watamsimamisha Mandosa pale. We vipi? Yule mateke mengi. Jana wakati naangalia mpira Chapesa ukuwepo, nilikuwa ofisini, nimeingia pale ofisini nikamkuta dereva mmoja anaitwa Mzee Senyagwa. Nikamwambia Mzee Senyagwa, yule ni Simba damu. Nikamwambia Mzee Senyagwa, na huwa tunakorofishana naye mimi, tunapishana sana yani kwa ajili ya Simba. Nikamwambia Senyagwa, hawa Azam sasa hivi goli linarudi na kuna mtu anatoka na kadi nyekundu.
Unaizungumza kwenye dakika 90.
Kwenye dakika 90 hiyo. Akaniambia kweli, nikamwambia sasa hivi linarudi, mara kadi kapewa Fei Toto, mara kadi kapewa nani, mara nani.
Jazi kwa zinatembea
Yule nani naye ndo hamna kitu kabisa sasa hivi ni kukanyaga tu. Yule anayenyoa kipara kama mimi, nani yule?
Ananyoa kipara.
Ah, ananyoa kipara sijui Baba.
Himid Mao. Katoka man of the match jana.
Man of the match si ndio ngingingi sasa hiyo.
Na kashinda goli la kwanza.
Mimi na alafu nawashangaa sana. Man of the match mtu anapewa kadi za njano, unapewa kadi alafu unampa man of the match. Ukishafanya kosa huwezi kupewa zawadi. Nini kilichokifanyia kikubwa timu ndio kinachoangaliwa. Wewe umeshafanya makosa unapewa man of the match ya wapi hiyo? Yule kafanya makosa chungu mzima mpaka kamfuata refa akamwambia unaongea sana wewe. Huu mdomo, kinywa chako kimekuwa karakana ya kuunda maneno, usinifundishe kazi. Anaambiwa na refari, nenda kaangalia ile mechi. Afu huyo refa hata simjui, sijui amemtoa wapi.
Yusa anatokea pale pale Arusha.
Arusha tena?
Mbeya, Mbeya, Mbeya.
Mbeya. Ah, bonge la refari.
Mwamba yule.
Kwanza hakuwa anachelewesha muda. Weka tuondoke. Haya, Fei Toto kachukua mpira anasukuma anapeleka mbele tu. We Fei unapeleka wapi huo mpira? Anapeleka mbele ndio upate goli.
Sasa kuona ile aligonga, kuna alitoa pasi moja hatari.
Sasa si walisogeza.
Aligonga huku.
Asi alipiga mawe.
Ah, yeye mwenyewe.
Ah, kupiga Fei.
Alimpigia nani bwana Kitambala. Afikiri Kitambala kamwangukia tena. Baka.
Muda gani huo unaona? Ile goli la tatu.
Tayari goli la tatu ishapatikana.
Ah, mimi umeme ulizima. Umeme ulizima.
Ah, TANESCO walibeba.
Umeme goli la tatu sikuliona, nilikuja kuambiwa tu Kitambala. Maana yule akipiga goli anakimbia nganya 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 afu anagonga kwenye makalio ka. Sasa wanaonesha nini huyu? Mimi najiulizaga huyu kwa nini anagonga makalio? Nyara ya serikali ile. Nyara ya serikali ile.
Kalio.
Ah, ile. Yaani ukionekana unaitumia ile wewe unakamatwa.
Kitambala si mtu wa Kongo yule.
Kwa hiyo ndo kwa hiyo akiomba Sambulo Tabora anaruka anagonga na mimi nikaona kamfundisha na Fei, kamwambia wewe Fei wewe. Shauri yako watu watakuhisi tofauti.
Sasa mimi MZEE SAIDI nataka niulizie hili. Japokuwa Azam walikuwa pungufu, lakini waliweza kuonyesha upinzani wa kutosha mpaka kumfunga tena Yanga.
Nisikilize, Narudia tena. Yanga wamefungwa, Yanga wamefungwa nje ya dakika 90.
Sawa, na Sawa.
full stop. Washachoka. Yanga wana wachezaji wa muda mrefu mule. Kila siku hili tunaliongea. Alafu beki ya Yanga tangu ameumia Dickson Job inayumba, haijakaa katika useto wake. Kwa hiyo ukiwapelekea moto sana wanapoteana.
Kwa hiyo
Muulize hata Djigui Diarra. Yaani akimuona yule mtu mfupi amuoni Dickson Job.
Combination ya beki huko nyuma ndio
Ndio inayosumbua.
Safu ya ulinzi ya nyuma imekuwa tofauti.
Ndio inayemsumbua. Hata Baka anahangaika sasa hivi. Wewe muone Baka anavyohangaika. Akisema mama na Isinki wale walikuwa wanaambizana kammalize yule. We bwana wewe. Kuna mtu anakaba kama yule mtoto yule.
Jobu.
Jobu anajua kukaba.
Kwa hiyo sababu kubwa ambao Yanga magoli mengi yanapatikana ni safu ya ulinzi kukosekana kwa Jobu kutokuwepo.
Full stop. Hakuna kitu kingine chochote. Anayekubali akubali, anayekataa akatae. Tangu ametoka Dickson Job, beki ya Yanga inahangaika. Na Dickson Job ameumia, muda umeshakwenda.
Dakika za jioni.
Dakika za jioni huwezi kupata mtu sahihi anayeweza kuja kuilisi ile namba ya Dickson Job.
Nimewaomba sana niende nikaonane na Dickson Job, hawataki bwana, na mimi nikaona nikamsalimie tu. Penda sana yule beki yule.
Sasa na jana kocha pale Molini Yao Yao Kouassi amemwanzisha benchi. Amemweka kabisa, kamtoa kabisa kwenye
bado wana shughuli nyingine shekhe. Au wote kinayo yao shughuli. Ana bado wana shughuli ya muhimu.
Sasa mbona kama inaonekana huu mchezo jana Yanga na Azam kuna kitu kilichokuwa kinataka kuongelea kimefanyika hapa
Na mimi nakwambia hivi. Hilo swali lako liweko utaniuliza baadaye. Na mimi nakwambia hivi. Yanga, nisikilize vizuri sana. Azamu aliweka watu wake wote nje. Kitambala Alikuwa nje.
alikuwa nje.
Yule mtoto yule.
Nani?
Yule mtoto yule, achana na Akaminko.
Nani?
Yule mtoto yule aliyotoka Simba akaondoka akarudi Yanga. Putin yule.
Putin,
wale wote wazuri wale. Umenielewa? Haya, alafu kuna Lameck Lawi, umenielewa? Aliingia sabu. Wote wale aliwapumzisha kwa ajili ya shughuli ya wapi?
Ya Zanzibar.
Ya Zanzibar, lakini akaona hata shughuli ya Zanzibar bila kuimaliza hii hapa hapa naweza nikatolewa na Zanzibar nikaenda nikasuluhu Ehe, au nikafumuliwa nitakosa.
au nikafumuliwa.
Sasa ning'ang'anie hapa hapa. Kwani si walikuwepo wote kule wanashangilia?
Ndio, wote walikuwepo.
Abdulkarimu
Kanuti alikuwepo. Alikuwepo Lameck Lawi benchi.
Sasa Wote wale wameingia na wote wazuri wale.
Akaminko alikuwa benchi.
Umenielewa? Wote wazuri kwa kukaba, kwa kumaliza finishing. Tayari Yanga wameshachoka. Ukiangalia Yanga wanamnyanyua nani? Hakuna wa kumnyanyua.
Kwa walimtoa Mudathir wakamwingiza
Duke Abuye.
Duke Abuye, Duke Abuye ni mbadala wa Edmund naona aliingia.
Edmund.
Edmund John.
Basi ndio hivyo. Kwa hiyo ina maana Damaro.
Duke Abuye aliingia Damaro. Hapo kule Edmund alimtoa Kibwana.
Sawa.
Kuna safu kidogo alikuwa ametengeneza, alibadilisha.
Sana, unaona maneno naye kwambiaga, mbona hawamwachi yule fullback yule mtoto yule Kibwana, wanawaachieni malunyalonya. Kibwana fullback bado mpaka sasa hivi, na jana kawasumbua kishenzi.
Wanaacha?
Wanaacha malonyalonya. Chukueni nyinyi, nyinyi ndio mnabeba. Wazuri wanaacha, wamwache Kibwana.
Kuelekea fainali jana kuna kauli ulizungumza bwana. FA Cup. Uliniambia bwana ni bora kukutana na kuliko kukutana Kwa nini kwanza?
Yanga na Azam. Si umeona mpira wa jana? Sasa tuende katika techniques ya mpira. Uhodari na vurugu za mpira. Twende kwa mmoja mmoja. Simba. Nani? Yuko Osman Tule peke yake ndo mwenye kufanya vurugu. Simba nitajie mwingine, Chama anarusha mguu.
Libasa.
Libasa. Haya, wakikaba Libasa.
Kuna mtu Mpanzu yupo.
Nani? Mpanzu. Mpanzu si anapewa mtu mmoja tu aendi.
Eh?
Ah, wewe bwana wewe.
Mwalimu.
Selemani Mwalimu mzuri atokee nje.
Asianze.
Asianze Selemani. Wewe kama unamtaka Yule mwenye kisholo bwenzi.
Unaula yule mzee wa hivi. Kama yule ndege kasuku wa polini wale.
Babu, tusubiri.
Bado kati una mtu.
Nani? Kagoma. Ana injury.
Umeme.
Wameshampopoa jicho.
Ile si kutokana na mchezo.
Ah, ndio hivyo tena, timu ndogo wamempopoa wale. Sasa hivi wanamjulia, wanamzunguka. Nyamjaona wanavyocheza wale, wanamzunguka, so wanajua mzee wa mikasi. Kwa hiyo vitoto vile vinaweza vikaenda viwili au vitatu au vinne. Kingine kinapiga, kingine kinachukua mpira, kingine kinasukuma.
Kwa hiyo Azamu ni mgumu kwa sababu umempa pointi 4.
Hey.
Bora ungekutana na Yanga Pointi mbili mbili.
Na Yanga. Yanga tunamfunga. Yanga tungemfunga, tungependana naye hivyo hivyo huku tunasimangana. Ah, nyi bwana mnataka mchukue yote.
Unataka kuniambia kwa ubora wa Simba uliopo sasa hivi na kushuka kidogo kiwango kwa Yanga, Simba angekuwa bingwa kwenye FA?
Kwenye FA tulikuwa tunalichukua.
Unamfumua. Lakini si kwa Azam.
Sio kwa Azamu. Azamu watakuja wako.
Ubora wa Azam uko wapi? Wachezaji au kocha wao kwanza?
Nimeshakwambia achana na kocha tu. Pale pana Fei ana ubora, afa anajua kucheza rafu.
Ha?
Umenielewa?
Alafu kumbe ipo.
Ayi. Kwani jana ukuona kapewa kadi ya njano? Haya, kuna yule Idi Mau anamalizia yule. Na ubora anao, anapiga rafu. Unamtaka nani? Lile lingine ndio lishapewa kadi nyekundu limetoka. Na ndio lilikuwa linapiga mateke. Wewe umeona?
Diaby tena.
Jolo Diaby yule alishaachwa.
Ndio.
Na nani na Prince Dube.
Alikuwa anaondoka.
Tena kwa ujinga wake. Ule mpira umepigwa baada ya kuudokoa. Akaona ngoja nigeuke naye. Wewe ugeuke na forward yule. Kamwacha bwana, hatua ya kwanza kavuta mkono. Wa, Yanga akasema alikuwa wa mwisho huyu. Wa mwisho nikamwambia babu, nilikwambia. Wameenda wameomba. Refa akasema ii.
Nalemaga ye bwana, naomba ii baba nalemaga tena una mabega marefu ananyanyua, nikajua eh.
Tumzungumzie na Himid Mao bwana, goli lake kwanza mimi nimelipenda kwa sababu assist ya kichwa na yeye kafunga kwa kichwa.
Alitoa nani alitoa goli?
Ngita alitoa assist ya kichwa.
Kuna beki pale alizembea kuruka.
Nani?
Hakumuona.
Mwamnyeto.
Ni Mwamnyeto yule. Hakumuona. Kama angeona angeruka angeiklia ile.
Lakini kwanza ile toka tuangalie ile move ya ile goli. Naona kama pasi saba zilianza kutembea Yaani ya saba ndo goli.
za vichwa. Sawa. Si walikuwa wako vizuri. Walikuwa wako vizuri Azamu. Hata lile goli linafungwa walikuwa wako vizuri. Sasa wewe ulizi goli la Yanga jinsi lilivyorudi, sikaenda kucheza rafu yule. Mimi ndo nakwambia Azamu yani anacheza rafu kweli kweli babu. Yaani tafu game.
Ile alifunga Prince Dube la kwanza.
Lile la kusawazisha.
Ndio, Prince Dube.
Ni Prince Dube.
Pasi inatoka kwa
Sio pasi, free kick, mpira wa bure.
Hapana.
Mpira wa bure.
Mpira wa bure vipi?
Mpira wa bure. Si wa kutenga?
Hapana.
Wewe kafanyiwa faulo nani?
Goli la nani? La Prince.
Kafanyiwa faulo nani? Kafanyiwa faulo nani? Huyu mtoto Okelo.
Okelo.
Alisukumwa na mle jamaa linanyosha kabisa na mkono.
Afu akapiga mwenyewe Okelo.
Kapiga mwenyewe Okelo.
Na kwa jana tukizungumzia magoli yote ya Yanga, assist zimetoka kwa Allan Okello.
Sasa si mchezaji mzuri.
Lakini yeye hakushinda, kwa nini inaonekana kwenye game kama zile sio mshindaji zaidi ya kutoa?
Sikiliza. Le kocha anaweza akakubadilishia majukumu. Umeelewa? Wewe unachezesha timu. Ukipata nafasi funga, ukikosa mtengenezee mtu afunge.
Wengi wao wanazungumza sana kuhusiana na Allan Okello. Kwenye mechi ngumu au mechi kubwa kama hizi, big mechi bwana.
Ndio maana nakwambia hivi, ule ni mfumo wa mwalimu, anamtoa katika maeneo ya kufunga na mweka kwenye maeneo ya kutengeneza, kushambulia, kupata magoli. Huo ni mfumo.
Ni mfumo anatolewa.
Ni mfumo unatolewa kwenye, unajua, ngoja nikwambie. Kuna maeneo ya kwenda kukaa wewe kwa ajili ya goli. Ulitafute goli ufunge. Alafu kuna maeneo unatolewa ukae wewe kuwatafutia watu wafunge magoli. Sijui umenielewa. Ila ukipata nafasi imekaa vizuri funga. Sio lazima umpe mtu. Kwa hiyo yule mtoto wanamtoa kutokana na ile kiki, unajua kufunga goli lazima uwe na Sasa yule mtoto nguvu zake bado.
Na nguvu. Sasa
akipushi yuko kule, si ndio kama hiyo iliyozaa goli kaipiga mwenyewe. Wamesukuma akadondokea kule. Linesman katingisha kibendera, nikajua mama yangu mzazi, hii kadi nyekundu au vipi?
Mlope.
Nikaona mzee mmoja hivi. Wewe mzee si ndio alimwagia maji Simba? Kawaida yao kumwagia watu maji.
Bwana, tumalize na hili mzee Said.
Sema ndugu yangu.
Jana goli la tatu la mwisho, ndio hujaona mpira.
Mimi sikuliona goli la
Tumalize goli la Mwamnyeto. Kwa mara nyingine tena Mwamnyeto jana pia anawapatia Yanga.
Tena kaiomba Mwamnyeto. Kamuomba kabisa Okelo.
Ndio.
Naomba. Alifanya hivi, alipomaliza kufanya hivi afa akamwambia niletee. Kuleta imo.
Kuleta
imo. Unajua nani alishangaa sana?
Nani?
Kocha wa Azam nani? Libenge.
Libenge.
Aligeuka kuliangalia benchi lake la ufundi na miwani yake.
Kweli goli bali limerudi vipi?
Mbona kwa goli limerudije? Na hakuna mtu alikuwa anajua kama lile goli.
Chapu chapu unajua.
Sasa kumbe Ndio maana nakwambia hivi.
baada tu kule kupiga lame
Ndio maana nakwambia hivi. Yanga ndani ya dakika 90 ukimfunga ukamuondoa kabisa kwa kwamba mimi nimemfunga ndani ya dakika 90, we mwanaume.
Kwa hiyo Dodoma Jiji mwanaume.
Ayi. Alicheza kwa nidhamu kubwa na kuwaheshimu kwa nao cheza nao wamenizidi kwa kila kitu. Ndio ile bahati mbaya imetokea, wanaenda kupata goli la tatu. Na nikakwambia Yanga afungwi tena wala Simba afungwi tena.
Na ndio kilichotokea.
Na ndio kilichotokea mpaka leo kwenye ligi wanasuguana.
Neno la mwisho mzee Saidi kuelekea Mzizima Dabi pale Zanzibar.
Mimi bwana
24 leo ikiwa tarehe 22 bado siku mbili.
Bado nasisitiza usemi wangu uko pale pale, Yanga kamaliza kila kitu bingwa.
Yanga
basi kamaliza kila kitu bingwa.
Kamaliza Bingwa.
Hakuna bingwa mwingine yoyote. Alafu niliwahi kukwambia, nilikwambia hivi. Kombe ambalo halina mwenyewe ni hili aliyoliacha Yanga. Hili kombe ndio halina mwenyewe. Unakumbuka? Unakumbuka niliwahi kukwambia maneno haya, nilikwambia kombe hili FA hili linalodhaminiwa na Azam hili halina mwenyewe.
FA na CRDB.
Kwa nini nilikwambia hivyo? Nilikuwa ninajua kabisa Yanga wamefocus akili yao kwenye ubingwa wa Tanzania.
Kwenye ubingwa NBC.
wa Tanzania. Yametokea haijatokea?
Ndio lile lilichotokea.
Sasa kumbe
Mnakutana na nyinyi, hatua ya mwisho itakuwaje?
Mnagawana makombe ama?
Tunagawana sisi, tumeshachukua cha kwetu.
Kinachofuata?
Azamu naye anachukua cha kwake.
Cha mwisho kikubwa Kwa hiyo Yanga mwaka huu kawagawiwa makombe vijana wake.
anachukua mwenyewe mkubwa na mkubwa. Katugaia. Kaanza na sisi wazee wenzie, katuonea huruma. Mapema tuchukueni mwende.
Kwa hiyo la pili
La pili sasa nyinyi si mnataka mkutane? Mjomba na shangazi, haya chukueni, haya nendeni mkakutane, nimewaachieni hilo, chukueni. Sasa kazi ndio tunayo, mimi huku niachieni mwenyewe.
Eh bwana.
Na mimi nakwambia hii narudia tena, wakifanya masiala viongozi wa Simba, hata hichi kikombe kidogo hatuchukui. Narudia.
Hiki cha FA.
Narudia, wakifanya masiala Azam wako serious.
wana Simba Na yeye hajapata kombe muda unajua.
Wakifanya masiala tutazomewa vibaya mno na watu wa Yanga na hamtoamini. Haya nayaongea leo, tumesimama hii ardhi, kesho itatubana. Tukifanya masiala viongozi wakasema tuwaachie mashabiki ndio wanaipambania timu kwa afua.
Asante. E bwana, nilikuwa na MZEE SAIDI anakwambia Yanga amevigawa vikombe. Muungano kamwachia Simba, FA na FA pia amewaachia Simba na Azam, lakini inavyoonekana kwa maoni ya MZEE SAIDI kombe la FA linaenda kwa Azam. Kwa hiyo makombe wamegawana, makombe yaliyopo matatu, kila mmoja achukue moja moja msimu huu 25 26. Yapi maoni yako mwana Chapesa Media? Endelea kulike, kushare na kucomment. Tunapatikana social media zote, Instagram, TikTok na Facebook. Andika tu pale Chapesa Media utapata habari za burudani na michezo. Sina la ziada, tukutane baadaye. Bye bye.